Kutoka Voi sasa tuelekea katika kaunti ya Makueni ambapo zaidi ya wanachama 16,000 wa kikundi cha akiba na mikopo cha Kilimo Sacco ambao walikuwa wamewekeza pesa zao kwa kikundi hicho huenda wakapoteza zaidi ya shilingi milioni 100 baada ya kusambaratika kwa kikundi hicho. Kikundi hicho kilianzishwa mwaka wa 2012 ili kuinua wakulima na wafanyi biashara wadogo wadogo katika maeneo bunge ya Kaiti na Makueni kabla ya uongozi wake kwenda mrama. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Chama hiki cha ushirika cha kilimo cha Makueni ambacho kwa wakati mmoja kilijivunia maendeleo kochokocho kinadaiwa kupigwa na mawimbi na kuanza kuyumba baada ya wakuu chamani kupeana mikopo bila kuzingatia kanuni za vyama na sheria za kutoa mikopo kwa wanachama hapo awali wakati nchi ilikuwa inapambana na janga la korona.
Like one is supposed to get three times his deposits, hizo are deposits, lakini anaomba loan anapewa like 20 times. Sasa hiyo ndio pia ilichangia kupoteza kwa pesa mingi. Wengine walipewa maloan na hakukuwa na security, na wakapewa maloan. Ukienda kwa mtu kudai hiyo pesa unapata anatakiwa anunuliwe chakula. So walipeana mikopo vile wanajuana na wakalipeana vibaya kwa njia mbaya.
Wizi ule ulitendeka pale ni theft by servant, watu kuchukua pesa, there is no accountability, kujipatia loan, kuchukua loan kwa jina ya mtu mwingine, na hiyo ndio ilifanya hii kilimo ififie kabisa, kwa vile wenye walichukua pesa walipi. Hata waleo tukienda kwa vitabu zikiangaliwa, kwa vile kuna interim board ambayo imechunguza, hawalipi hiyo loan na pesa imepotelea huko.
Nafikiri sasa pale akaunti yetu ilikuwa wakati tulianza kujua mambo imeenda kombo, tulikuwa na akaunti yetu ilikuwa na 418 418. Hiyo ni kikundi ya Kisenze Water Project. Hiyo pesa imekwama pale. Tulienda tukaambiwa hakuna pesa, tungojee watu walipe, sijui wale wamekopeshwa hivi hivi mpaka wa leo. Na kikundi kingine inaitwa Mwako Welfare Association, hiyo ni nyingine yangu, mimi ndio chairman. Hata hiyo mimi ndio chairman. Hiyo tumepoteza pale shilingi 138,000, 138. Hiyo pesa zote zimekwama pale. Tukienda pale tunaambiwa tungojee, watu wamechukua maloni hawajalipa.
Malumbano chamani yakisababisha bunge la kaunti ya Makueni kuingilia kati na uamuzi kuafikiwa kuwa bunge la seneti kisheria ndilo lina uwezo wa kushughulikia tatizo hilo.
And I'm almost cocksure that it will be handled to its conclusion, Mr. Speaker. And that one will give our people leverage to live a better life. Because, Mr. Speaker, you cannot tell me a mama mboga who has deposited maybe 100 shillings, 200 shillings, and maybe I can tell you, Mr. Speaker, without any fear again, that those mama mbogas who are depositors among there, even go to the bank today. They go there, they are told there's nothing. They ask me what happened. We thought our money is still there. Can you tell them to give us our money? And the money is not there, Mr. Speaker.
The existence of the Senate is to handle such matters. We have a senator elected. There is a Senate as committee on this matter, and therefore we have asked them to do what they are supposed to do, not us doing what they are supposed to do.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Makueni imethibitisha kuwasilishwa kwa ombi kwa wakaguzi wa hesabu kutoka kwa kamishna wa vyama vya ushirika ili kuchunguza waliohusika na ufujaji wa fedha.
Itakuwa ni kukagua vitabu kuona vile pesa zimepeanwa, wale wamekuwa wakilipa, wale walifanya fraud, ili tupate hiyo report ya kusema ni nani alichukua pesa kiasi gani ya wakulima. Na kutoka hapo, kama county government tuko tayari kusupport Kilimo Sacco kufuatilia hizo pesa ili zikuwe recovered. Kwa hivyo tuko tayari kupeleka hiyo habari kotini ndio hiyo pesa ipate kupatikana.
Tayari wakaguzi hao wa hesabu wanaendelea na uchunguzi wao huku wakulima wakihofia huenda wakakosa ufadhili wa serikali wa vikundi unaoshirikisha Benki ya Dunia na serikali kuu unaonuia kuinua maelfu ya wakulima na wafanyi.